Kwanza. Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Mstari wa pili. Akanena mbele za nduguye, mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi? Nayo yameteketezwa kwa moto. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema, hata hiki watakachokijenga angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao na wa mawe. Mstari wa 4. Sikia, e Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao.
Mpaka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunazungumzia habari ya kitabu cha nabii Nehemia. Yaani tunazungumzia, kitabu hiki kinazungumzia habari ya adui yako, adui ambaye ameingia kwenye nyumba yako, adui ambaye ameona kabisa kwamba hautaweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unafanya biashara alafu inafika mahali biashara inakufa, kama una kampuni inakufa, maana yake umetafutiwa mashehe na Wafilisti ambao ndio waganguzi, wamekuja kuharibu kazi ya mikono yako au wamekuja kuharibu kipawa chako. Sasa hawa watu wana tabia ya kutumia mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika sana. Huyu Sanbalati wako aliposikia ya kwamba umetamkiwa habari ya kukua kibiashara au habari ya kupanuka zaidi, akaghadhabika, kwa sababu huyu adui kazi yake ni kuharibu kazi ya mikono yako. Bwana asifiwe. Lakini ukiendelea pale mbele, Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli waliposikia wakasema, e Mungu utusikie na kutusaidia kwa ajili ya adui ambaye anaitwa Sanbalati. Unajua Sanbalati anaweza kuwepo kanisani. Sanbalati anaweza akawepo katika jirani yako. Sanbalati anaweza akawa karibu na ndoa yako. Sanbalati anaweza akawa karibu na elimu ya watoto wako. Kwa hiyo unawezekana ukapambana sawasawa, kumbe kuna chungu ambacho wamekiweka juu yako, wamekijaza. Anasema wamekijaza kifusi, lakini wameweka madongori ya kuharibu maisha yako, ya kuleta roho ya chuma ulete hiharibu. Lakini kinachohitajika hapo ni mkono wa Mungu wenye nguvu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usifikiri masanbalati huko uliko hawapo. Wapo kabisa masanbalati yao. Hawataki kuona maendeleo yako, hawataki kuona unafanya kazi unafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu Sanbalati tafsiri yake ni watu wenye wivu, yaani mashehe wale waganga, Mafilisti wale waganga, Wayahudi wale waganga, na wale wanaofuga mashetani kwa maana ya wachawi. Sasa Biblia inasema hicho chungu walichokijaza kifusi wataweza kukiondoa? Kwa nini? Maana wamejaza vyura, wameweka nyoka ndani, wameweka kila kitu ndani, wamechukua nyayo zako, wamechukua mate yako, wamechukua kila kitu chako. Kwa hiyo wamefunga. Kwa hiyo wanaangalia nguvu ya nabii Nehemia na watu wake kwamba je, furaha wakati anasonga mbele na hili somo lake na watu waliomfuata, je, watafanikiwa? Sema tutafanikiwa tu. Sema Sanbalati bye bye. Nyanyua tena mkono, sema Sanbalati bye bye. Ndio, amini usiamini, kama kazi inakufa, maana yake kuna mashehe waganguzi. Nikisema waganguzi, maana yake ni hao mashehe na hao Wafilisti, ni Wayahudi ambao wamejitenga wakaamua kuunda madhabahu zao, ndio ambazo zinakushughulikia usiku na mchana, zinakunyima usingizi, zinakunyima maono, zinakunyima kila kitu, kwa sababu ya mzee mmoja ambaye anaitwa nani? Sanbalati, adui yako.
Hebu muulize jirani yako, Sanbalati wako ni nani? Dokta, muulize huyo mtoto wako, muulize huyo Sanbalati wako ni nani? Hata kama akajui, katajua tu. Bwana Yesu asifiwe.